Yana kiini chake katika kauli mbiu hiyo mlioichagua kama WAWATA, upendo wa Kristo. Sio tu unatuwajibisha, lakini pia ndio chimbuko la utume wetu kama kanisa. Somo letu la kwanza limejengeka kwa namna moja au nyingine katika upendo. Mungu anazungumza na Musa tena kwa kujitenga, anamkumbusha, waambie wana wa Israeli wakumbuke yale niliyoahidiana nao kwa njia ya mababu zao wakina Ibrahimu na kadhalika. Na Mungu amekuwa ni Mungu wa ahadi, ameahidiana nao nini? Kwamba mkizishika amri zangu mukaachana na kuabudu mamiungu mengine, hakika nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu. Tafuta maagano yote kuanzia Ibrahimu, hilo ndio la msingi. Kwa hiyo anamkumbusha Musa, kawakumbushe watu wakizishika amri zangu na kuzitii na maagizo yote ninayowapa wakiyazingatia. Mwisho wa siku anasemaje? Mtakuwa ufalme wa makuhani, mtakuwa taifa takatifu la Mungu. Ndiyo matokeo ya kuwa mwaminifu kwenye maagano ya Mwenyezi Mungu. Na maagano hayo ni endelevu, ndugu zangu. Hapa tunaadhimisha ibada ya misa takatifu. Meza ya neno la Mungu ndiyo hii hapa. Baadaye tutaadhimisha meza ya Ekaristi takatifu, kumbukumbu iliyo hai ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye anasema fanyeni kwa ukumbusho wangu. Mungu anamkumbusha Musa, Yesu anatukumbusha sisi tukumbuke ahadi tuliyowekeana na Mwenyezi Mungu. Tukiwa waaminifu katika ahadi hiyo, Mungu ambaye tayari ni mwaminifu kwa maagano yake ndiye atakayetufanya sisi tuwe ufalme wa makuhani, tena taifa takatifu la Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa upendo wa Kristo tutumikie. Narudia tena, kwa upendo wa Kristo. Huo ndio upendo ulioonekana, watu wakaugusa. Ukiangalia mtiririko wa Injili ya Yohane kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 14, kuna sura hiyo hiyo kwamba neno alitwaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee amejaa hekima na neema. Hiyo ni nafsi ya Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu, iliyokuja kama zawadi kutoka kwa Mungu, ikakaa na watu kuwafundisha namna ya kufanyika watoto wa Mungu. Na huo ndio upendo unaoishi.
Tazameni jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila atakayemwamini awe na uzima, uzima wa milele. Injili ya Yohani sura ya 3 mstari 16. Na Injili ya Yohani huyo huyo anasema tukauona upendo wake, tukaupapasa. Kumbe ahadi za Mwenyezi Mungu kama mtakavyoona kwenye Injili pia zimekuja kutimilika kwa namna ya pekee maalumu katika Yesu Kristo pekee. Katika Kristo pekee hakuna agano lingine lote linalokuwa la kimungu kweli kweli nje ya Yesu Kristo. Ndio maana somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anatuambia habari za Yesu Kristo ambaye amekuja kusaini, kutia sahihi maagano yetu ya mwisho kabisa na Mungu pale wapi? Msalabani. Na ndiyo yeye anayeweza kusema hii ni damu yangu. Ndiyo yeye pekee anaweza kusema huu ni mwili wangu, kwa sababu amekamilisha ahadi zote za Mwenyezi Mungu, maagano yote yamekamilika pale msalabani. Na ndiyo maana Mtakatifu Paulo katika somo letu la pili anasema hivi: tulikuwa hatuko watu, tulikuwa hatuko taifa, lakini kwa damu azizi ya Yesu Kristo pale msalabani tumefanyika watoto wa Mungu, taifa la Mungu. Kumbe agano la maagano yote ni agano la msalaba. Msalaba ni mapendo yanayotolewa kwa hiari kabisa, bila ya kutafuta faida, halina ubinafsi. Huyo ndiyo Yesu Kristo katika ngazi yake, Bwana na mkombozi wa dunia nzima na Mungu wetu aliyeonekana. Kwa upendo wa Kristo, Injili huyu Yesu, wale wote waliokuwa na mwamini wanasikia neno lake lenye utamu na ulimbwene wa kila kitu, wanamwandama makundi kwa makundi, kama vile kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu ameshatambua huyu ana maneno ya uzima, na sio tu maneno ya uzima, ni uzima wenyewe. Hajawaita maskini ya Mungu, lakini wanamwandama kwa makundi. Tazama Injili inavyoangalia, inaanza kwa unyenyekevu mkubwa, akawaonea huruma, kana kwamba kondoo wasio na mchungaji. Kondoo wasio na mchungaji ni hatari tupu. Naona? Lakini sasa katika kuwapatia mchungaji, Yesu anachukua sasa, anachagua watu 12. Kwa nini 12? Mitume ambao ndio msingi wa kanisa, na sisi tumejengwa juu ya msingi huo. Lakini kwa nini 12? Je, sio kuonesha jinsi ya mwendelezo wa yale aliyoanza katika Agano la Kale, anayakokotoa kuyaingiza katika Agano Jipya. Kama Agano la Kale lilikuwa limeidhinishwa kwa sadaka fulani, kumbuka Matendo ya kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Katika agano hilo hilo Musa anamtolea Mwenyezi Mungu sadaka kwa kuchinja mbuzi, sijui ilikuwa kondoo, sijui ng'ombe, lakini damu. Baada ya kumwagilia madhabahu na watu, akawageukia sasa vyombo vya altare na nini, na asema hii ni damu ya agano tuliowekeana na Mwenyezi Mungu. Na agano ni agano kweli, yeye ni mwaminifu na linadai uaminifu kwa upande wa pili.
Lakini ni Yesu Kristo mwenyewe anakuja kuikokotoa sadaka hiyo ya agano, kuiingiza katika upya katika agano jipya. 12 maana yake sio anajaribu, Mungu hajaribu. Yeye anaunganisha la kale na jipya. Ya kale 12 waliochaguliwa na Musa, wazee 12 wakaenda kwenye agano na Mungu, na Yesu anachagua 12 kwa kuwaingiza kwenye agano jipya ambalo yeye ndiye atakuwa muhanga wa agano. Lakini angalia, anasema kwamba aliwaonea huruma. Katika kuwaonea huruma ni kama vile sasa anawachagulia viongozi, wachungaji, ili waweze kuendelea kuwalisha neno la Mungu, kuwachunga na kuwapeleka kwenye malisho ambayo ni uzima wa kimungu. Kwa hiyo hii namba 12 sio bahati mbaya, ina malengo hapa kuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye anayekuja kuunganisha agano jipya, agano na lile agano la kale, agano la kale na lile agano jipya katika damu yake. Ndugu zangu, hayo ndiyo mambo ambayo tumefumbwa katika imani yetu, na hayo ndiyo mambo mazito sana yanayojiri katika imani yetu, kwamba Kristo mkombozi wetu katukomboa kwa sadaka yake msalabani. Ile damu ya azizi ndiyo inayofuta dhambi zetu na kututengeneza sisi kuwa taifa la Mungu. Tumekombolewa kwa hiyo damu azizi. Mtakatifu Petro anawakumbusha watu, hali kadhalika anatukumbusha sisi anaposema, barua yake ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 8, kumbukeni mmekombolewa. Hamkukombolewa kwa nguvu ya sadaka ya dhahabu, wala hamkukombolewa kwa nguvu ya fedha, bali kwa damu azizi ya yule mwanakondoo iliyomwagika pale msalabani, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Maana ukombozi ndio huo, tutoke katika mwenendo usiofaa, tutoke katika mazingira hatarishi, tuweze kuonja fadhili za Mungu, tuweze kuonja upendo wa Mungu. Kwa maana hiyo, kwa upendo wa Kristo, naomba niwaelekee wakina mama wa Katoliki, jeshi kubwa Mwenyezi Mungu anajivunia, kutoka Kondoa, kutoka Singida, kutoka Dodoma yenyewe, mko hapa. Niliwaambia hamkuja kutalii, mlikuja kufanya mambo mazito sana ya kiimani, kuihubiri na kuitangaza kiwaziwazi mubashara. Hongereni sana kina mama. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye ni mtakatifu kweli kweli, amewaandikia barua ya uchungaji inayoenda Dignitatem Mulieris, hadhi na heshima ya mwanamke. Ni barua sio ndefu sana, lakini yenye uzito mkubwa sana. Heshima na hadhi ya mwanamke ina uhusiano mkubwa sana na heshima na hadhi ya Mama Bikira Maria. Anasema Eva mpya, Eva mpya, Mama Bikira Maria, mama wa mkombozi, mama wa kanisa, mama yetu. Yale Mungu aliyomwambia Bikira Maria katika kumwandaa atuletee mkombozi, ndiyo hayo hayo kwa namna moja au nyingine anamwambia kila mwanamke, mama, tazama mwanao, mama.
Umejaa neema. Na vitu vyote vinavyoongea vya Bikira Maria ni lazima vionyeshe sura halisi ya mama Katoliki. Na anasema katika miongo hii miwili mitatu minne, sura ya mama inazidi kusafika, umaarufu wake unazidi kupanuka kwa sababu ya Injili inayokuwa inatangazwa na huyo mama. Si kwamba alienda tu kumwangalia Petro, lakini kumbukeni, wakati Petro amesevu, mama alikuwa pale. Wakati Yesu ananing'inia msalabani, muulize Petro, ulikuwa wapi? Hata kama hupati jibu, lakini mama alikuwa pale Addolorata, akiangalia. Wakati wengine wote wameshakimbia mateso, lakini mama Bikira Maria yuko pale anahangaika na mtoto wake, anaangalia mwisho wa mtoto wake. Hakukata tamaa, alijua tu kwamba hii ni njia ambayo haikwepeki, lakini mshahara wake baadaye ni mkubwa zaidi. Addolorata. Kina mama wengi mnakuwa walea kweke, baba hana habari na watoto aliowazaa, ana mishemishe zake kule, lakini mama kwa upendo na mateso ya hali ya juu unahangaika, mjasiriamali, unafanya hivi unafanya vile, ali mradi familia yako iende mbele kwa sadaka kubwa. Usijione kama ni mpweke, ujue kwamba kuna mama mmoja ambaye anakupa kama kielelezo, aliyetoa sadaka kubwa ya kujaribu kukabiliana na changamoto za hapa duniani. Historia imejaa changamoto, na changamoto hizi hazianzi na sisi wala na babu zetu na bibi zetu, ni za tangu zama za zamani. Ni kutokana na historia iliyopinda kwa sababu ya dhambi. Lakini akina mama mmesimama kidete na mtaendelea kusimama kidete, sio tu kwa uzito wa familia zetu, lakini pia katika uzito wa kumtangaza Yesu Kristo. Ndio maana nembo yenu ni nzuri sana, iko kwenye mzizi halisi kwa upendo tumikie. Huyu upendo sio hisia, huyu upendo sio mihemko, huyu upendo ni nafsi ya Mungu, nafsi ya pili ya Mungu ambaye ametoa kila kitu katika nafsi yake kwa binadamu wetu, ili na sisi binadamu wetu tupate sura halisi ya kuwa watoto wake. Ndio maana pale msalabani ametoa kila kitu. Anasema he emptied himself, yaani amejidhalilisha mno, lakini ili sisi tupate nafuu, tupone. Na ndivyo hivyo utume wenu unavyopaswa kwenda hatua kwa hatua. Mtaguso wa pili unaongea juu ya utume wa walei. Utume wa walei. Na utume wa walei umekuja kihistoria baada ya vita kuu ya pili. Naona vita ya kwanza na vita ya pili ilikuwa ni janga kubwa dunia nzima. Lakini angalia, kila kibaya kina uzuri upande mwingine. Mara baada ya vita ya pili, ulimwengu dunia nzima waligundua kitu kimoja, umuhimu wa kuwa pamoja. Najua kwamba Umoja wa Mataifa ndio unaanza kuundwa sasa mwaka 54. Zaidi ya Umoja wa Mataifa, ushirikiano wa kimataifa ndio ukapanda ukapamba moto. Wameshagundua, wamejifunza ubaya wa mambo haya, wanatafuta umoja.
Sasa hayo sio tu katika mambo ya hapa duniani, maisha ya serikali na nini, lakini hata ndani ya kanisa watu walianza kujiuliza, sasa mimi mlei, nafasi yangu katika kanisa iko wapi? Nakumbuka mkutano wa kwanza kabisa halmashauri ya walei dunia nzima mwaka 57, Baba Mtakatifu Paulo wa 12 ndiye ameenda kuzindua rasmi. Kwa hiyo unaona kwamba katika mwamko huo na utume wa mwanamke ulikuja sawia sambamba, kutaka kujua sasa mimi katika Ukristo wangu kama mama nifanyeje? Na jibu linakuwa kabla ya kusema nifanyeje, jiulize uweje. Maana kuwa kunatangulia kufanya, kutenda. Kwa hiyo utume wa walei, wanaume kwa wanawake, unaanza na nafsi yako wewe mwenyewe. Uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe. Umeumbwa mtakatifu, mtoto wa Mungu, na umeitwa. Basi ninyi mwe watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Huo ni msisitizo wa Yesu katika kurasa nyingi sana za Injili takatifu, umuhimu wa kuwa takatifu. Na hatuwezi kuwa takatifu isipokuwa tumeungana na Mungu, isipokuwa tumekuwa karibu na Mungu. Na haya yote ninayowaambieni ni dhahiri sana kwa mtu yeyote anayejaribu kuhangaika kumsogelea Mwenyezi Mungu, anakuwa mtu wa viwango, na vionjo vya imani vinamwendesha kuliko yule ambaye yuko mbali na Mungu. Vionjo vya imani huwa vinapotea, na vikishapotea ni sawasawa tu na mtu ambaye kwa kweli anaishi bila maana yoyote. Maisha yanapoteza maana. Kumbukeni utabiri wa Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Bwana Mungu kama bibi baba familia anavyolalamika, Bwana Mungu kama vile mama familia anavyolalamika, anasema hivyo hivyo: sikia e nchi, tega sikio e dunia, nimewalea wana na kuwakuza, leo hii wameniasi. Punda anajua kibanda cha bwana wake, ng'ombe anamfahamu bwana anayemfuga, lakini watu wangu Israeli hawana akili, hawajui. Naona mwanadamu asiyejua Mungu yuko wapi, anataka nini, maisha yake hayana maana yoyote. Kweli kabisa, sio kwamba anadhalishana, hana maana yoyote. Sisi utu wetu unakuwa na thamani tu tunapokuwa na Mungu katikati yetu. Tunakuwa watu wa viwango tu endapo Mungu atachukua nafasi katika kuongoza utu wako. Na kumbukeni Zaburi inavyosema, Bwana asipoujenga mji, wanaojenga wanafanya kazi. Bwana asipoilinda nyumba, nimegeuza maneno. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi. Ni kweli, nyumba na mji ni wewe mwenyewe, pasipo Mungu hamna kitu. Mama Bikira ambayo ni kielelezo cha utume wa kila mwanamke amejaa neema na Bwana yu nawe. Ndiyo maana aliweza kufanya yale makubwa ambayo ni vielelezo vya kila